Dalili zingine za Mkristo ambaye amefungwa. Dalili mojawapo, kuota uko sehemu chafu mara kwa mara. Yaani kuna baadhi ya vitu vingine unaota kwa mfano na haudondoki mapepo. Nilikufundisha jana, kudondoka mapepo sio tija. Kuna mtu unaota, yani unaota tu sehemu chafu mara kwa mara. Sehemu chafu ni nini? Unajiona upo darajani au upo sehemu ambayo inatia kinyaa, na ile sehemu inayotia kinyaa mpaka unakuwa unajiuliza, mbona mimi naota ndoto ya design kama hii? Hii ni dalili mojawapo. Hata kama upagawe mapepo, hali yako ya kiroho haiwezi kuwa sawa. Amen. Hali ya kiroho haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa kabisa. Unaota kwa mfano asubuhi upo mahala kwenye sehemu chafu, yani kwa mfano kwenye dampo. Huku kwetu labda unakuta kuna dampo au kuna sehemu ile ambayo unaiona hii sehemu haikidhi, yani ni sehemu ambayo mimi hainilidhishi. Hii ni dalili mojawapo kwamba hali yako ya kiroho, vita huwa inaanzia rohoni. Hebu sema vita huwa inaanzia rohoni. Na sio kwamba wewe unaishi sehemu nzuri. Mfano, wewe unaishi sehemu nzuri sana, unalala kwenye kitanda, na unapolala kwenye kitanda yawezekana una godoro zuri sana, lakini kuna majira mengine ambayo unashangaa unaota unakimbizwa. Kitanda na kuota unakimbizwa vina uhusiano gani na kukimbizwa? Yaani kuota wewe upo kwenye kitanda lakini unaota unakimbizwa, ina maana gani? Ina maana kiroho kwamba aha, tunakuja kupata picha, kumbe yule mtu ambaye anaonekana anakimbizwa, yale ndo maisha halisi. Amen. Yule mtu unapoota unakimbizwa ndivyo maisha halisi yaliyopo. Na ndo maana ukiota upo ndani ya ndoa, unaota ndoa imevunjika, ukaacha kuishughulikia kwa sababu unamwona mwanaume yupo ndani na ametulia, tukupe muda, baada ya muda inavunjika. Lazima ujue kwamba kila jambo lolote linaanzia rohoni, na licha ya kuwa linaanzia rohoni, watu wengi sana wa Kristo tumeishi kwenye mfumo fulani wa hivi kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, lakini hatujui kwamba je, tunakuwa tunaenenda kwenye ulimwengu wa roho, mwilini penyewe papoje? Nikwambie, kama jambo lolote linaanzia rohoni, matokeo huwa yanatokea.